Haleluya. Kwa hivyo Bwana alikuwa akisema kwamba baada ya unyakuzi wa kanisa kutendeka, kuna kitu ambaye pia itatukia kwa wakati huo, na hiyo inaitwa kuchanganyikiwa. Inamaanisha kwamba Bwana atatuma roho ya kuchanganyikiwa kwa wale ambao watakuwa wamekosa unyakuzi wa kanisa, na wale ambao watanyakuliwa katika wakati huo ni wale ambao wamejiandaa na wamefunikwa na damu ya mwana kondoo. Inamaanisha kwamba ni watu waliotubu dhambi zao, watu wanaotembea katika utakatifu na katika uhaki maishani mwao. Na katika mahali hapa nikigusia jinsi Bwana alivyonena hapo mbele kuhusiana na saa ya Mungu inayosema bado dakika 1 kufika saa 6. Hiyo ni usiku wa manane, watu wa dhamani. Mwanzo kabisa, wacha nikusomee kitabu cha Kutoka kabla sijaenda hatua ingine kwa haya maelezo, katika jina la Bwana. Na naposoma nataka uweze kuelewa vyema. Kwa hivyo katika hiki kitabu cha Kutoka mlango wa 19 kuanzia 14, Musa akatelemka mlimani akawaendea watu akawatakaza, nao wakafua nguo zao. Hii ni utakazo 14 pekee. Lakini sasa enda pia pamoja nami hadi mlango wa 32 mstari wa 14. Na Bwana akaugairi ule uovu aliyosema ya kwamba atawatenda watu wake. Basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa. Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao. Kwa hivyo baada ya yale maono, watu wa dhamani, nikiwa ndani ya yale maono, ndivyo Bwana akanipea hili neno. Na unakuja kuona kwamba wakati Musa akishuka katika mlima ili aweze kuwatakaza watu ndio waweze kuonana na Bwana, wakati Bwana alikuwa anatembelea mlima wa Sinai. Haleluya! Na mimi najua kwamba watu wa dhamani, kulingana na andiko hili ya kwamba wakati Musa aliposhuka kutoka kwa mlima na maneno ya Bwana jinsi alivyoagizwa kwamba nenda ukawaambia hawa watu, mimi ni Mungu mtakatifu na wanaonikaribia watakuwa watakatifu. Na kwa hivyo waambie watu wajitakaze na kufua nguo zao. Inamaanisha kwamba waweze kuvalia damu ya mwana kondoo, maana damu ya mwana kondoo katika Agano Jipya, oh, damu ya mwana kondoo wa Mungu ni mavazi kwa kanisa. Na katika mahali hapa, jinsi ambavyo unavyotazama katika mahali hapa ni kwamba zile mbao mbili, yale maandishi ambayo nilikuwa nikiziona yalikuwa ni kazi ya Bwana, ilikuwa ni maandiko ya Bwana yaliyoandikwa upande ile na upande huu mwingine. Haleluya! Na kwa hivyo unakuja kupata kwamba haya mambo yako mara mbili. Bwana anaelezea usiku ambaye imeendelea katika kanisa, lakini wakati Bwana alipeana maonyo kwa kanisa ama kwa watu wake Israeli, waliweza kutii sauti ya Bwana, na wakati walitii sauti ya Bwana, ndio Bwana akaugairi kwa ile uovu. Inamaanisha kwamba ile pigo ambayo wana wa Israeli wangepatana nayo kutoka kwa Bwana. Na unakuja kuelewa kwamba Bwana kumbe anahukumu dhambi. Na wakati mwingine kama ungefikiria kwamba Bwana anabariki tu, kazi yake ni kubariki, lakini Bwana anahukumu dhambi na hawezi akakubaliana na dhambi hata siku moja. Na kwa hivyo katika mahali hapa, wakati Musa anashuka, inamaanisha kwamba alienda kuwaombea, kumwambia Bwana, tafadhali samehe watu wako. Kisha kutoka pale Bwana akampa mtumishi wake maagizo kwamba wajitakase, waweze kufua mavazi yao zenye uchafu. Haleluya! Jinsi unavyoona katika kitabu cha Zakaria, tunaona kuhusiana na Yoshua kuhani mkuu katika Israeli. Katika kitabu cha Zakaria mlango wa 3 kuanzia 1 hadi 8, watu wa dhamani. Na unapoangalia watazamaji katika kitabu cha Zakaria unakuja kupata kwamba Yoshua ni kuhani mkuu na anataka kwenda kusimama, ama alikuwa anasimama mbele ya Bwana akiwa na mavazi zenye uchafu, naye shetani akaja kwa mkono wake wa kulia ili kushindana naye. Kwa sababu gani? Kwa kuwa Yoshua alikuwa amevalia mavazi machafu sana alipokuwa akisimama mbele ya malaika wa Bwana. Na malaika wa Bwana katika wakati huo alikuwa ni Bwana wetu Yesu Kristo, kabla Agano Jipya, watu wa dhamani. Na ndiye huyo aliyeweza kutoa amri ya kwamba mavazi yenye uchafu katika Yoshua yaweze kufuliwa. Na ndio huyo malaika ambaye alikuwa ni Bwana wetu Yesu Kristo anamwambia Shetani, Bwana na akukemee, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Utapata ni kama anaelezea mabwana mawili pale. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee, kumaanisha kwamba baba yangu aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Na kwa hivyo tunakuja kupata kwamba katika kitabu cha Warumi niliyeweza kutangulia kusoma 13:11 hadi 14 akasema kwamba usiku imeendelea sana. Hiyo ni dhambi ambayo imekuwa ikiendelea katika nyumba ya Bwana, na Bwana anaamurisha toba kwa kanisa la Kristo na kwa kila mahali, ya kwamba watu wa dhamani, hii ndio ni wakati yenye mnafaa kujiandaa, kujitayarisha kwa ajili ya siku ya Bwana, kwa maana siku zimeisha na wakati haipo tena pamoja nasi. Muda inakimbia sana, na ndio maana unaona mambo yanayoendelea katika ulimwengu kuhusiana na unaona tangu wakati wa wakati ule mwingine wa nzige ikicha hapa nchini, na baada ya hapo tunaona tena wakati wa koroni, kitu ambayo imeweza kushangaza ulimwengu nzima na iliweza kusimamisha shughuli ya binadamu. Na ukiendelea kuangalia watu wa dhamani kulingana na jinsi anavyonena Bwana, bado kuna mambo mengi, matukio mbalimbali ya nyakati za mwisho, na kitu ambaye inakuja tu kusalia ni kwamba binadamu aweze kurudi katika njia panda, mahali ambako naweza kuita junction, mahali binadamu ilikosea, aweze kutubu na kumrudia Bwana, na Bwana atakurejesha. Na ni nini ambaye inasababisha haya mambo yote aweze kutendeka? Hapo ndipo inabidi uweze kujiuliza maishani mwako. Hapo ndipo unakuja kuelewa mahali tumetoka, mahali tulipo na ni nini ambaye inafuata. Kwa hivyo watu wa dhamani, nataka Bwana Yesu awabariki katika kiendelezo cha hili neno. Nikija tena nitakuja kuiendeleza zaidi katika jina la Bwana Yesu. May the Lord.